Good morning. Kwa majina naitwa Masaa Kibet, mkaaji wa Baringo na nimezaliwa Baringo. Leo asubuhi ya leo nikiwa hapa, nimekuja hapa sababu la jambo moja, na ile jambo ni kwamba naomba maombi maalum. Nataka niombe maombi maalum, special prayer. Niko na rafiki yangu kiongozi, niko na rafiki yangu the legend, niko na rafiki yangu mdosi wangu ambaye ni seneta wa Baringo, anaitwa Mheshimiwa William Cheptumo. Mheshimiwa William Cheptumo ni rafiki wangu wa dhati, ni rafiki ambaye amenitoa mahali niko, nilikuwa huko chini mpaka mahali niko wa leo. Nataka niombee yeye special prayer kwamba mheshimiwa amekuwa hakuwa anajisikia vizuri kwa muda ya karibu miezi 6, miezi 8 kwa sasa, na ni kiongozi ambaye tunampenda, ni kiongozi ambaye tunamjali, ni kiongozi ambaye tunamfurahia. So mimi nataka niombe mwananchi yoyote, Mkenya yoyote, mahali popote upo, nataka nimwombee kwamba chukua muda yako kidogo, haita ni dakika 1, haita ni dakika 2, ama haita ni dakika 5. Chukua muda kidogo mahali upo, hata kama uko kwa kazi, hata kama unaendesha gari, hata kama uko kwa shamba, hata kama wewe ni mwalimu, simamisha kazi yako kidogo na umwombee Mheshimiwa Cheptumo ili apone, apate nguvu, atoke nje akiwa amepona, afanye kazi zake ile tulimchagua afanye. Sababu sisi wana Baringo bila Cheptumo hatuko kama tuko complete. Sababu Mheshimiwa Cheptumo ametufanyia kazi mingi, ni mtu wa furaha, ni mtu ambaye anakulilia ukiwa na shida yoyote anasikiza. Na mimi nataka nimwambie Mungu jambo moja kwamba Mheshimiwa Cheptumo alikufanyia kazi mazuri Mungu. Kama ni kanisa alijenga karibu North Baringo yote kanisa. Kama ni kwaya alisponsor uniform karibu yote. Huyu ni mtu mwenye ameokoka, ni mtu mwenye anakuabudu. Mungu, nataka nikuombe kwa unyenyekevu. Wewe ndio mponyaji. Ponesha Cheptumo akuje afanye kazi yake. Tafadhali Mungu, mimi nataka nikuombe kwa unyenyekevu. Tulilie, tusikie kilio cha wana Baringo. Tusikie kilio cha mtu kama mimi Masaa, kwamba wewe ni kila kitu. Tunakuamini na tunajua hatuwezi fanya chochote bila wewe Mungu. Na mimi naamini kwamba tukiomba wana wa Baringo, tukiomba sisi Wakenya wote, tukijaribu kuleta time yetu kidogo na tuombe, Mungu atasikiza maombi yetu. So mimi nimesema hii sio siasa, hii sio maneno nyingi. Nimesema tu kwa unyenyekevu kwamba tuchukue muda kidogo tumwombee mheshimiwa apate nguvu, akuje afanye kazi yake. Na akikuja kufanya kazi yake, Mungu tutakurudishia shukurani, kukurudishia shukurani kwake. So mimi sina maneno mingi, nataka nishukuru bishops, nataka nishukuru mapastors, nataka nishukuru mareverends na marafiki na wanabaringo wote ambaye amechukua muda ya kutembelea Cheptumo akiwa nyumbani, akiwa hospitali, akiwa mahali popote. Nataka niseme asanteni sana. Tuendelee kumwombea na tunaamini with prayers kila kitu itakuwa possible. Asanteni sana mahali mko, mkuwe na siku njema na Mungu awabariki. Asante sana.